Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Sifa mojawapo ya Mungu nimesema ni mwekezaji. Mungu anaweza kuwekeza kitu chake cha thamani ndani ya mtu yeyote kwa ajili ya maisha ya watu miaka 30 inayokuja. Mungu hawekezi vitu vyake vya thamani kulingana na taito ya mtu au ukoo wa mtu au nafasi ya mtu. Hapana. Mungu anawekeza mambo yake ya thamani kwa mtu yoyote aliyepata kibali mbele za Bwana. Aliwekeza ndani ya mtu mmoja anaitwa Yeremia. Yeremia alipofikia umri amepevuka akili yake, anaweza kusikia kutoka kwa Bwana, anaweza akazungumza na Bwana. Bwana akamwambia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Yeremia akasema, mimi siwezi. Kwanza bado mdogo, kwanza majukumu unaonipa, pili ni makubwa sana. Mungu akamwambia, usiseme mimi mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakayekutuma kwake. Maana yake Mungu anatumia mtu yoyote, umri yoyote, lika yoyote, jinsia yoyote, wakati wowote na muda wowote ule. Aliacha kutumia watu wazima, akaenda kwa Yeremia akamwambia, niliyowekeza ndani yako ilikuwa ni muda huu nianze kuyatumia. Yeremia akajaribu kupangua pangua na kumwonyesha kwamba Mungu, umri wangu hauruhusu kuyabeba hayo, kuyatekeleza hayo. Mungu akamwambia, hapana, wakati umetimia, simama, nenda kwa neno langu. Hautaheshimika kwa umri wako, hautaheshimika kwa jinsi ya muonekano wako, lakini utaheshimika kwa neno ambalo nimekutuma, nililokubebesha ndani. Hilo ndilo watu watakaloliheshimu. Kwa hiyo ndiyo maana ya mtu yeyote, aidha wewe mwenyewe unajikubali au haujikubali, Mungu anaweza akawekeza mambo mazito ndani yako. Ndio maana wakati mwingine Mungu anawekeza kabla mtu hajazaliwa. Yeremia anaambiwa, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Maana yake kabla Yeremia hajatokea katika ulimwengu wa damu na nyama kabisa, hajaingia kwenye kundi la watu aidha wa hali ya chini au watu wa hali ya juu, Mungu ameshawekeza. Kwa hiyo maisha atakayoishi Yeremia iwe ya kimaskini sana, ya kifukara sana, hayaondoi kile kitu ambacho amewekeza Mungu ndani yake. Haleluya. Inawezekana Mungu angeanza kuwekeza ndani ya Yeremia kwenye umri wa miaka 10, 12 hivi, ingeweza kuwa changamoto. Labda Yeremia angemuuliza Mungu, kwa nini umewekeza kwangu mimi maskini? Kama Gideoni alivyosema, alivyotokewa na malaika wa Mungu, anaambiwa Bwana wewe ni shujaa. Anasema kwanza uko wetu wenyewe masikini, nimetoka kwenye familia masikini, yani mimi ni masikini, sisi ni dhaifu, tumekimbia huko, tunakula chakula cha hali ya chini. Unawezaje kuniambia mimi shujaa kati tumeshagaragazwa na jeshi huko la maadui zetu, na niambiaje mimi shujaa? Lakini ukiona Mungu anamtokea Gideon anakwambia wewe ni shujaa, maana yake huo ushujaa hujaanzia hiyo siku, isipokuwa ni mbegu ambayo aliipanda ndani ya huyo mtu kabla hajazaliwa. Ndio maana kwa Yeremia anamwambia kabla hujazaliwa. Maana yake unaweza ukazaliwa umebebeshwa hicho kitu ndani yako. Maisha utakayoishi yawe duni sana, ya chini sana, ya kifahari, haijalishi. Maisha utakayoishi ni ya kwako. Haleluya. Na kila alichokikusudia Mungu ndani yako ni kingine ambacho kinasubiri majira na nyakati. Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna miaka 30 inayokuja. Kitabu cha Luka sura ya 3 na mstari wa 23 tukaona Yesu alianza huduma akiwa na umri wa miaka 30. Kwa nini alianza huduma akiwa na umri wa miaka 30? Maana yake miaka kuanzia mwaka wa kwanza wa Yesu mpaka wa 29 ni Yesu mwingine kabisa. Yesu mwenye umri wa miaka 30 ni Yesu mwingine kabisa. Yaani Yesu uliyokutana naye ana miaka 28 na aliyokuwa anayafanya, na Yesu utakayekutana naye akiwa na umri wa miaka 30 na anayoyafanya ni Yesu wawili tofauti. Kuna Yesu wa kawaida mtoto wa Mariamu na Yusufu, na kuna Yesu ambaye amebeba utukufu wa Mungu na heshima ya Mungu. Ndio utakutana naye katika ile miaka 30. Ikiwa Yesu alianza huduma akiwa na umri wa miaka 30, maana yake yale yaliyokuwa ndani yake yalikuwa yanasubiri wakati ulioamuliwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na ule mstari wa 46. Maneno ya Mungu yanasema, naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu Alianza au vile vitu ambavyo aliwekeza ndani yake Mungu vilianza kutenda kazi akiwa na umri wa miaka 30. Mwaka wa kwanza mpaka wa 29 ni Yusufu mwingine. Alipotimiza miaka 30 aliyokuwa anayafanya na maisha aliyokuwa anayaishi ni Yusufu mwingine. Kwa hiyo ukikutana na Yusufu wa miaka 20, 15, 30, 28 ni yuko tofauti sana, ni Yusufu mwingine ambaye utakutana naye ana miaka 30. Yule wa miaka 30 kuna mambo ya kiungu yanaanza kuoperate ndani yake ambayo ni makubwa na ni ya ajabu, ambayo hayakuwa yanasikilikana vizuri na watu wanaelewa kwenye masikio yao. Yusufu wa miaka 30 ni mtu wa pili kutoka Farao. Nenda kwa Yusufu wa miaka 28, yuko zake jela. Haleluya. Yuko zake jela, hana hata kitana cha kuchania nywele. Kama alikuwa na ndevu, hana hata mashine za kuweka vizuri ndevu, hana. Akili ile iliyotumika kulisaidia taifa la Misri kupitia Yusufu iliwekezwa na Mungu ndani ya Yusufu miaka 30 nyuma, lakini ni akili ambayo ilikuwa akiba. Haleluya. Akili ile iliyotumika kuliokoa taifa la Misri na njaa ya miaka 7 iliwekezwa na Mungu ndani ya Yusufu kwa ajili ya taifa lake la Israeli, wala sio Misri. Akili ile iliyotumika kuliokoa taifa la Misri na njaa ya miaka 7 iliwekezwa na Mungu ndani ya Yusufu kwa ajili ya taifa la Israeli, sio taifa la Misri. Ilienda kutumika Misri kwa sababu walimpoteza kwenye taifa lake, walimfukuza kwenye taifa lake, walimkataa kwenye taifa lake. Alipoondoka Yusufu, hakuondoka Yusufu kama Yusufu, isipokuwa aliondoka Yusufu na yale aliyobebeshwa na Mungu. Aliondoka Yusufu na baraka zilizokuwa ndani yake. Hakuondoka Yusufu kama Yusufu, aliondoka Yusufu na neema iliyokuwa ndani yake. Alifukuzwa Yusufu na neema iliyokuwa ndani yake. Alikataliwa Yusufu na neema iliyokuwa ndani yake. Alikataliwa Yusufu na ukuu uliokuwa ndani yake. Sikiliza, ilikuwa ni jambo la kushangaza sana ndugu wa Yusufu kuenda kule Misri na kumkuta bwana mkubwa anayegawa vyakula na kuuza vyakula ni Yusufu waliomkataa. Na nafikiri baadaye alipewa historia kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Yusufu kawa mkuu kule, imetokea nini mpaka Yusufu amekuwa wa pili kwa Farao, mtu aliyeuzwa, mtu aliyekuwa wa hali ya chini, aliyofungwa jela miaka mingi. Nafikiri waliambiwa, Bwana, kuna ndoto ziliotwa, Yusufu akaja kuzitafsiri, alafu nje na hiyo Yusufu akamwelekeza Farao kitu cha kufanya ili kuiokoa nchi, sio kuokoa familia ya Farao, kuokoa nchi. Kama Yusufu aliweza kuiokoa nchi ya Misri yote, maana yake mama, ndicho kilichowekezwa ndani ya Yusufu na Mungu. Miaka inayokuja awe kuwa mwokozi, mkombozi wa taifa lake. Kama aliweza kuiokoa nchi ya Misri, maana yake hicho kiliwekezwa ndani yake ili baadaye aje kuja kuiokoa nchi yao ya Israeli. Yaliyofanyika yote Misri kwa Yusufu ndiyo yaliyokuwa yanafanyika, yalikuwa yanatakiwa Yusufu ayafanye kwa taifa lake. Kwa hiyo walipomkataa, akaenda kufanya kwa taifa lingine, akaenda kuiokoa taifa lingine. Taifa lake likabaki linalia njaa, linatafuta chakula halipati. Mwisho wa siku likaenda kuangukia kwenye mikono ya Yusufu yule yule. Ningekuwa mimi Yusufu ningewaambia, akili hii mliikataa kule, akili hii huku imekuwa supa na ninyi mnakuja kutegemea akili hii. Sikiliza, ningewaambia hivi, si mliniona ni bwana ndoto ambao ndoto zangu hazifai? Ndoto hizi hizi huku zimefaa sana na ndizo ambazo zimeniweka kwenye nafasi nyeti. Sio kila kitu wanachokikataa kwako wanakikataa kwa sababu ni kibaya, wanakikataa kwa sababu hakifai. Hapana.
Yesu asifiwe. Inawezekana akifai kwao kwa wakati huo, inawezekana ni chuki iliyoingia ndani ya ndugu wa Yusufu. Sio kwamba walikuwa wanakataa zile ndoto. Yusufu angeota ndoto kwamba kaka yake Rubeni, miganda yetu imemwangukia kaka, imeangukia mganda wa kaka, kaka yake asingemkataa. Shida ya ndoto yake ni kwamba mganda wake umesimama, miganda ya kaka zake zote ndiyo imeinamia mganda wake. Ndio shida iko hapo. Yaani ubaya uko hapo, yaani chuki ndio iko hapo, kwamba wewe utatutawala sisi, sisi tutakuwa wadogo kwako, sisi tutakuwa duni kwako. Sasa kwa sababu watu hawapendi kutawaliwa, wakaona tumuue. Kaka yao wasema kuliko kumuua damu yetu hii, tumuuze tu aende mbali huko, maana mimi mwenyewe sifurahii eti mimi nije kuwa mdogo kwake, aje kunitawala, aje kuwa bosi wangu, sifurahii. Kwa hiyo kuna vitu wanavichukia kwako, sio kwamba ni vibaya. Kuna ndoto wanazichukia, sio kwamba mbaya. Sikiliza, kuna ushauri unashauri kwenye vikao vya familia, wanachukia huo ushauri, sio kwamba mbaya. Wewe ulioshauri, ushauri huo ukitekelezwa na ukileta matokeo mazuri, wewe utakuwa mkuu kwetu. Watu wataanza kukutegemea wewe, kukusikiliza wewe, kukuamini wewe, kila kitu wewe. Maana yake utawekwa kwenye nafasi ya juu kuliko sisi. Kwa hiyo wanakukataa, wanakataa vitu fulani fulani, sio kwamba ni vibaya, kwa sababu vile vitu vinaenda kukuweka kwenye nafasi kubwa. Kuna vitu vinaweza vikakataliwa kwako, usiachane navyo. Hawavikatai kwa sababu vina madhara, hapana. Wanavikataa kwa sababu vinaenda kukupa nafasi, vinaenda kukutukuza, vinaenda kukuinua. Usifikiri kila nafasi unayonyimwa, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye praise, iwe ni kwenye kwaya, iwe sijui ni kwenye nini, iwe ni nyumbani, popote pale. Usifikiri tu unanyimwa tu kama unanyimwa. Kinachoonekana kwako, ukipata tu aka kanafasi, ukionyesha ulionayo ambayo Mungu ameyawekeza ndani yako, sisi wengine wote tutasahaulika hapa. Si unajuaga kuna ugomvi mkubwa sana kwenye soloisti, kwenye kwaya. Haleluya. Yaani ikitokea kuna mdada ananyoosha soloisti alafu anachipuka chipuka wakati kuna soloisti wa kutumainiwa, hiyo vita yake hapo kanisani, mimi naomba nikae pembeni. Kwa nini? Anatishia nafasi za masololisti wengine huyu. Kwa hiyo wanaanza kumpiga vita vijembe vijembe kidogo kidogo. Kwanza ana kiburi sana, vyovyote wanavyoweza kusema. Kwa nini? Hilo unachokifanya kinawapotezea wengine hapo nafasi zao, kinataka nafasi za watu wengine. Ndio maana Herode alipata shida kusikia kuna katoto kamezaliwa kana nyota ya kifalume, wanakaita kafalume, wakaona kaueni yako. Kwa nini? Kanataka nafasi ambayo tayari Herode yuko nayo pale. Yesu angezaliwa kama mwanakijiji yoyote yule, kama ni ilivyo mimi, wewe nafikiri ile vita angepitia Yesu? Yaani kilichowekezwa ndani yake kimeanza kuonekana siku kazaliwa, kimeanza kudai nafasi siku kazaliwa. Herode aona tunampoteza huyu, akachinja maelfu ya watoto, kisa anamtafuta Yesu. Akaona yani nikianza kuchinja watoto kati ya umri anazaliwa leo mpaka miaka 2, Yesu yumo ndani. Yesu yumo ndani, akosekani. Kwa hiyo tafuteni watoto wote kuanzia miaka 2. Watoto wanamuuliza Herode, tumekufanyia nini? Sema natafuta Yesu. Sasa kwa sababu Yesu simjui, inawezekana wewe wa miaka 2 ukawa Yesu tayari umeshakuwa, umeshafikisha miaka 2. Kata kichwa. Sauti ikasikika Rama, kilio na maombolezo. Raheli taki kufarijiwa. Kulikuwa kuna kilio ambacho hujawahi kusikia. Tulikuwa kwenye pointi inayosema akili ile iliyotumika kuliokoa taifa la Misri na njaa ya miaka 7 iliwekezwa ndani ya Yusufu, iliwekezwa na Mungu ndani ya Yusufu kwa ajili ya taifa la Israeli. Isipokuwa kwa sababu walimkataa wakamfukuza kwenye nchi yao, ikaenda kutumika pahali pengine. Mimi nakwambia kuna wamama tuko nao, kuna wababa tuko nao, walishapoteza watoto wao na watoto wameenda kuinuka huko, wamekuwa na nafasi nyeti nzuri, wamekuwa waimbaji sijui, wana pesa. Leo hii akina baba akina mama wanaanza kusema ndo mtoto ni mtoto wangu yule. Msione hivyo. Hebu tazama jirani yako usoni, mwambie ni mtoto wangu yule.
Alafu mimi ninamuuliza swali, mbona hatumuoni nyumbani kwako? Haleluya. Unaacha watoto sita wote ulionao kwa sababu hawajapata nafasi aliyopata yule ambaye ulimtimuaga nyumbani. Sijui alikukwaza nini, sijui alifanya nini, sijui alifanya nini, ukamtupilia huko, ukampa na laana, akaenda huko, kumbe Mungu aliwekeza vitu vya thamani ndani yake akafanikiwa. Unaanza kumtafuta kwa gharama kweli kweli. Hizo gharama walikula wenzako, ndugu zake na Yusufu. Njaa imewaka katika nchi yao. Ilipowaka ile njaa kwenye nchi yao, wakasikia Misri kuna chakula cha kutosha, tukienda na pesa yoyote tunapata chakula tunachokitaka. Hawajui aliyekusanya chakula ni waliyemfukuza. Haleluya, haleluya! Hivi unanielewa? Aliyekusanya chakula Misri, aliyoifanya Misri iwe na jina kubwa wakati wa njaa ambayo imeipiga dunia nzima, njaa mbaya sana ambayo inaharibu mazingira, sio kawaida. Aliyoiinua Misri ni yule waliomfukuza wao. Wanajua kuna jembe kule amefanya hayo aliyofanya, unamkuta ni mdogo wao anajitambulisha, bwana, mimi ndo Yusufu. Mungu amenifanya niwe baba kwa Farao. Farao anaishi kwa neno langu, hakuna anachokifanya Farao bila mimi. Yaani hapa nikiamua watu wasile hawali. Kwa hiyo unaweza kukataliwa mahali popote pale, lakini watakuja mahali ambako Mungu ameweza kufanya mtawala, watakuwa chini yako tu. Cha kuchunga usipoteze neema ya Mungu kwenye maisha yako. Yusufu aliichunga ile neema ya Mungu. Kwa nini? Yule mke wa Potifa alimwambia na alimkamata Yusufu alale naye. Yusufu akasema, nitendeje dhambi kubwa namna hii nimkose Mungu? Alikuwa anachunga mahusiano yake na Mungu. Alikuwa anachunga vitu vya thamani ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Kuna vitu alikuwa anavilinda kwa gharama yoyote ile. Ndio maana alimwambia yule mama neno ambalo lilikuwa linamaanisha kwamba brother, mother, ninachunga hiki kitu kilicho ndani yangu kwa gharama yoyote ile. Siwezi nikamtenda Mungu dhambi kiasi hii alafu nikamkosa. Ukitenda dhambi unamkosa Mungu. Yusufu alitambua hilo, nikitenda dhambi namkosa Mungu. Kwa nini Mungu ashikamani na watu wenye dhambi? Mungu akai na watu waovu, Mungu akai na watu wasiofaa, Mungu akai na wazinzi. Nikiingia kwenye uzinzi namkosa Mungu. Sasa bora niendelee kula mtama na maji, lakini niwe na Mungu. Bora niendelee kuishi maisha haya, lakini niwe na Mungu. Lakini mahusiano yangu na Mungu yabaki kwenye vilele vile vile. Yusufu akakimbia. Alikuwa analinda mahusiano yake na Mungu kwa sababu vile vitu vilivyo ndani ya Yusufu viliwekezwa na Mungu. Ili vije vitimie, lazima mahusiano ya Yusufu na Mungu yawe mazuri. Mahusiano ya Yusufu na Mungu yasipokuwa mazuri hayatatimia. Ndiyo maana yule mtu ambaye Yusufu alimtabiria kule gerezani, akamwambia ndoto uliyoiota ni kwamba mfalme atakurudisha kazini baada ya siku 3. Akamwambia, lakini ukienda huko unikumbuke na mimi, maana niko hapa, mimi ni mfungwa, sijafanya kosa lolote lile, sijatenda dhambi yoyote ile, isipokuwa tu nimefungwa kwa kusingiziwa. Mimi naishi maisha magumu haya kwa kusingiziwa, sikufaa niwe mfungwa, nilikimbia dhambi, lakini nilipokimbia dhambi nikatengenezewa zengwe, nikafungwa. Unikumbuke. Nataka nikwambie hivi, Yusufu alikuwa anatafuta huruma kwa yule mtu. Angepata huruma kwa yule mtu asingeenda kuwa waziri mkuu Misri. Kwani Yusufu alikuwa nani kabla hajawa waziri mkuu, kabla hajafungwa? Alikuwa ni houseboy. Ndio maana yule mama akakaona aka kakijana kazuri kanapendeza, akaona aka ka handsome aka, akakatamani, kwa sababu alikuwa mfanyakazi wa ndani. Alipokatamani akaona sasa, Yusufu bwana, lala nami bwana, bwana Yusufu bwana. Yusufu akasema, subutu, nina njozi ndani yangu humu, Nina ndoto ndani yangu humu. Nimetolewa huko nilikotolewa, nimefukuzwa. Nimefukuzwa kwa sababu ya ndoto ambazo Mungu ameziweka ndani yangu. Mimi sio mtu wa kawaida, ingawa leo naishi maisha ya kawaida. Siwezi nikatenda dhambi nikakorofishana na Mungu ambaye ana mpango wa kuniweka kwenye nafasi nyeti katika taifa na dunia yote. Siwezi nikatenda dhambi nikakorofishana na Mungu aliyonionyesha kwamba mimi sio wa kawaida, aliyonisemesha kwenye ndoto kwamba mimi ni mkuu kwa taifa langu, mimi ni mkuu kwa ndugu zangu. Siwezi nikakorofishana na huyu. Kwa hiyo kama yule bwana angemkumbuka Yusufu kwamba bwana Farao, kuna kijana kule mmemfunga, kumbe bwana yule ameonewa, kumbe ile dhambi hakutenda, kwa sababu alikimbia, mama akaona ashaibike, akaona amchomekee hapo. Sikiliza, Yusufu asingekuwa waziri mkuu, angerudishwa kuwa house boy. Bahati nzuri Mungu akaona aingilie kati. Kwa nini? Muda wa Yusufu kuwa mfalme Misri ulishatimia, na Mungu alikuwa hataki Yusufu arudi kwenye ile nafasi ya kwanza. Yesu asifiwe. Yule aliyemtabiria akaachana na Yusufu huko mpaka Farao ameota ndoto, na yule mtu akumnena vizuri kwa Farao. Yusufu alinena kwamba kuna mtu anaweza kutafsiri ndoto. Sio kwamba kuna mtu umemfunga bila hatia. Kuna mtu anaweza kutafsiri ndoto. Mimi alinitafsiria ikatokea vile vile. Kwa hiyo Yusufu akaletwa, sio kwamba alifungwa kwa hatia au pasipo hatia, alipelekwa kwa Farao. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kutafsiri ndoto. Ndoto zilizomkimbiza, zilizomfanya afukuzwe kwao, ndizo hizo hizo zilizoenda zikamkutanisha na Farao, ndizo hizo hizo zilizompa nafasi nyeti kwa Farao. Kwa hiyo wakati mwingine usitake watu uliowasaidia wakukumbuke. Haleluya. Ng'ang'ana Mungu akukumbuke ili muda ukifika akuweke kwenye nafasi aliyoikusudia kwenye maisha yako. Haleluya. Wakati mwingine huwa tunasaidia watu, alafu tukiwasaidia tunatazamia kwamba na wao watakuja kutusaidia. Wasipotusaidia tunaanza kunungunika. Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ukishamsaidia mtu, wewe Mungu naye awe mkarimu kwako, sio yule uliyomsaidia naye hajakusaidie. Hapana. Tunajiweka kwenye nafasi ndogo ndogo sana. Tunajiweka kwenye nafasi za 10,000 10,000. Ulimpa chumvi siku ukiwa una haja na chumvi, naye akupe chumvi. Omba Mungu akupe duka la chumvi, uwe muuza chumvi, sio mnasaidiana saidiana chumvi chumvi moja moja. Yuko Mungu ambaye akiangalia ukarimu wako anaona hapana, kwa jinsi mwanangu alivyo mkarimu, kwa jinsi mwanangu anavyosaidia watu, kwa jinsi mwanangu anavyosaidia watumishi wa Mungu, hata wasipomuombea wao, lakini bado nafasi anayotakiwa kuwekwa sio nafasi ya kawaida. Kama leo anasaidia watano, nikimweka kwenye nafasi kubwa, akijulikana na watumishi wengi, atasaidia wengi zaidi. Kwa hiyo kuna nafasi Mungu atakupeleka wewe, kuna nafasi Mungu ataona wewe inakufaa. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo ambayo yako ndani yako. Hayataki uwe na nafasi ndogo, yanataka uwe na nafasi kubwa. Yusufu alitegemea asaidiwe na binadamu. Mungu akaona hapana, huyu amepitia maisha magumu mpaka anahitaji msaada wa kibinadamu, wakati huko msaada wa kimungu ambao unaweza ukaenda ukamsahaulisha yote aliyopitia. Ndio maana Yakobo alipokufa, cha kwanza kuwaza, hey, Yakobo amekufa, baba amekufa, huyu atatulipiza kisasi. Akawaambia muwe na amani, nyinyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu aliniwazia mema. Haleluya. Ninashikamana na yule aliyeniwazia mema. Najua wanadamu wote, sio wote wanaweza wakaniwazia mema. Wakuniwazia mabaya katikati ya mema ninayoyafanya watakuwepo tu, lakini zaidi nimeshikamana na yule anayeniwazia mema hata nikitenda mabaya, anayeniwazia kunisamea hata nikitenda dhambi, anayeniwazia kuniinua hata nikishushwa chini, hata nikianguka yeye ananiwazia kuniinua, anayewazia nichipuke tena hata nikikatwa. Huyo ndio wa kushikamana naye. Na mimi nataka nikwambie, shikamana na Bwana anayekuwazia mema katikati ya mabaya. Shikamana na Na Bwana anayekuwazia kukufuta machozi wakati unalia. Shikamana na Bwana anayekuwazia uwe mtu mkubwa kipindi wewe ni mdogo. Shikamana na Bwana anayekuwazia uwe tajiri wakati uko maskini na fukara. Shikamana na Bwana anayekuwazia uwe mgawa vyakula wakati wewe ndio unaoomba vyakula saa hii. Huyo ndio baba wa kushikamana naye. Haleluya, haleluya, haleluya.